Nampeleka mtoto akafanyia tohara, afu wewe mwenyewe hujafanya.
Wananchi!
Mbona kwako hapo ndio uje?
Sasa gazeti la Mwananchi pia linaandika Pima wenzake waenda jela miaka 20. Hii mahakama ya Arusha pale ilimhukumu aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Pima kwenda jela miaka 20 kwa kesi ya uhujumu uchumi. Yeye na wenzake kwa maafisa masuhuli, wahasibu wa taasisi, wote 20 years jela kutokana na kile ambacho wamekifanya.
Sio lazima.
Sasa gazeti la Majira, msikilizaji, asubuhi ya leo, miongoni mwa taarifa wameandika, wanasema Rais Samia hawakuna wanaharakati nchini ni kwa uteuzi wa Dr. Pindi Chana kuongoza Wizara ya Katiba. Wasema ni mwanzo mzuri katika safari ya kutafuta katiba mpya.
Unajua ile kauli ya mheshimiwa waziri ile nayo iliwachanganya wanaharakati ile.
Walitoa matamko yao, walizungumza.
Mheshimiwa waziri aliyepita kabla ya mheshimiwa Pindi Chana.
Akasema miaka at least mitatu tutoe elimu. Watu wanaharakati miaka mitatu ni mingi.
Yaani sio tu wanaharakati, mpaka baadhi
Ya viongozi.
ya viongozi wastaafu
Maana unapozungumzia waziri mkuu mstaafu na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ile ya mabadiliko ya katiba, naye pia amezungumza siku ya jana kwamba
kama Jaji Warioba ya mabadiliko ya katiba.
Sasa miaka mitatu unaelimisha nini?
miaka 3 hii ni mingi sana. Unaelimisha nini?
Ndani hapa watu wameelewa ndani ya wiki mbili tu.
Wenyewe Hivi wiki mbili,
Wewe ndio
Ndani ya muda mchache.
ndani ya muda mchache.
Umeona?
Unaona? Katiba tena miaka mitatu.
miaka 3.
Lakini sasa ndio waziri amesema utafanyaje?
Ndio maana sasa tunafungua kipindi hapa tumejadili sana hiyo taarifa.
Huwezi kupita.
Na ndio.
Nikamuuliza Onesmo kwamba haya matamko ambayo wakati mwingine tunayatoa kama viongozi, je, hatupati ushauri kutoka kwa wale viongozi wa muda kidogo kama hivyo sasa waziri mkuu mstaafu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa tume hiyo sasa ya mabadiliko ya katiba. Nikasema kidogo Onesmo akapata kigugumizi akaniambia a, nitakujibu baadaye. Kwa hiyo off
Yaani nitamjibu off air.
Ofwe.
maana kidogo akapata kigugumizi kwamba mimi sijui na vitu vingine kama hivyo.